Hali ya usalama wa mipaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya usalama wa mipaka yetu kwa ujumla imeendelea kuwa shwari. Katika kipindi cha mwezi Julai 2018 hadi Aprili 2019 hakuna matukio ya kuhatarisha usalama wa nchi yaliyoripotiwa baina ya nchi yetu na nchi tunazopakana nazo. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutekeleza majukumu yake ya ulinzi wa mipaka kwa weledi na umakini ili kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama. Hata hivyo, zipo baadhi ya changamoto kwenye maeneo mbalimbali ya mipaka zinazohitaji kushughulikiwa ili kuboresha udhibiti wa mipaka na kuimarisha usalama wa nchi yetu. Tishio la ugaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ugaidi wa kimataifa umeendelea kuwa tishio la usalama duniani. Kuendelea kuwepo kwa makundi ya Al-Shabaab, Al-Qaeda, Boko Haram na Islamic State kunafanya matishio ya ugaidi kusambaa kila kona ya dunia. Vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na kundi la Sunna wal Jamaa katika jimbo la Cabo Delgado kaskazini mwa Msumbiji vinaweza kuhatarisha usalama katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limeendelea kufuatilia viashiria na matishio ya kigaidi yanayoweza kutokea hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwepo kwa kundi la Al-Shabaab ambalo limeendelea kufanya mashambulizi katika nchi jirani ya Kenya ni changamoto kwa Tanzania. Hata hivyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa salama. Vile vile, wito wangu kwa Watanzania ni kuendelea kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama mara wanapobaini watu ambao mienendo yao ni ya mashaka. Makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya mwaka wa fedha wa 2019/2020. Makadirio ya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2019/2020, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inatarajia kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi 81 milioni 104 elfu kutoka katika mafungu yake matatu, ambapo fungu 38 Ngome linakadiriwa kukusanya shilingi 20 milioni na elfu moja, fungu 39 JKT shilingi 59 milioni 903 elfu na fungu 57 Wizara shilingi milioni 1 na laki mbili. Matumizi ya kawaida na maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 854 bilioni 37 milioni 343 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida na matumizi ya maendeleo ili iweze kutekeleza majukumu yake katika mwaka wa fedha wa 2019/2020.